Swahili, utalii na uchumi wa bluu.
Kwa sababu katika ilani ambayo tumeilani mwakilishi mbunge na madiwani tulisema hivi, tutengeneze Donge SACCOS kubwa ambayo itakuwa ni kama benki ndogo ya wananchi wa jimbo la Donge kuweza kukopa pesa. Mtu pale akitaka si milioni 1, milioni 2, 50,000, 100,000, madharura, ataka biashara yake anakopa mle ndani Donge. Sasa nikasema sasa hapa tutakuanzia. Tuanzia vipi? Tutengeneze ushirika cooperative ya Donge kubwa hii. Hivi vikundi vyenu hivi vya kwenda na mkopo vyote vitoe viongozi watengeneze hii SACCOS. Itakuwa SACCOS ya Donge nzima. Itakuwa ni trekta yenu, ni investment yenu. Hata mkitaka kukopa kitu, mna kitu na asset. Mnasema asset yetu nini? Trekta. Kwa sababu huwezi kukopeshwa na kuaminiwa kama una asset ambayo utaonyesha. Kwa hivyo Donge sasa hivi mna trekta lenu. Lakini sio mwisho hapo.
Alafu la pili, katika maombi yangu mimi na moja tu kwa mheshimiwa mbunge. Wakati kwa tunakupata kama hivi kila muda, na si kule Karange kuna fursa ya kupata barabara, nashukuru kuna tawi langu la CCM la Chama cha Mapinduzi, ile njia kidogo ina usumbufu utakapokuja na wewe tuje kwa gari. Sasa nilikuwa nataka ongeze nguvu au tuongeze nguvu kile kifusi tunayo na engineer lau atutile kifusi mpaka pale afisi ya Chama cha Mapinduzi, inakuwa shida sana, wewe unajua Karange ilivyo.
Lakini kwa bahati nzuri kuna vijana waliokuwa wanajiweza na waliokuwa wana akili pale. Wao walikwenda kwa Mwarabu wakaomba kiwanja usoni kwa Salma Shaibu pale. Lakini na yule Mwarabu naona kaelewa nini, akawaambia nyie jengeni maskani yenu ya Chama cha Mapinduzi. Kiwanja hichi hapa mimi nitakupeni, mtajenga hiyo maskani yenu. Tena mkisha kujenga mtajua nyie wenyewe, je, hapatakuwa na matatizo? Hapana matatizo. Vijana wamenirejea na wamekuja tena kwa kuja kuomba. Wao wanataka msaada wa mabati 16 tufikishie kwa mbunge atupe mabati 16. Tutaanzia kujenga japo kwa vigogo vya mnazi.
BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.